I heard you talking about Jesus and the family. So, Peter, tell us a little bit about that. How do you think Jesus related to staying cohabitated with his family?
Okay, so as I think about family and cohabitating with family
Ninapofikiri juu ya familia na kukaa katika na familia
and how Jesus was with his family,
na namna Yesu alikaa pamoja na familia yake,
we see Jesus living life in community.
tuliona Yesu aliishi maisha katika community.
So it's important that we walk through life
Ni lazima, ni mzuri sisi kuishi katika maisha
being this living example.
na kuacha mfano mzuri.
As we look at Jesus' life,
Tukiona maisha ya Yesu Kristo, na nikiita mimi mwenyewe Mkristo,
and I call myself a Christian, I must example,
ninaweza kuleta mfano, kukua mfano
or be an example, sorry, of who Jesus was
ile Yesu alikuwaka katika familia yangu.
in my family.
Amen.
As the leader of my family,
Na kama kiongozi wa familia yangu, kama kiongozi ya kiroho katika familia yangu, ni haki yangu na kazi yangu
the spiritual leader of my family, it's my duty and my job to live out this Christian life,
kuishi ile maisha ya Kikristo,
to disciple my children,
kuonesha watoto wangu njia ya Mungu, mama yangu, watoto wangu, wadada wangu, warafiki wa ndugu zangu.
my mothers, my brothers, my sisters. It's very important that we be these Christian examples.
Ni ya lazima sisi sote tuishi mfano wa Kikristo.
I have this saying,
Nina usemi.
the Jesus you see is the Christian you'll be.
Wow. Usemi unasema ule Yesu unayeona ni, repeat that please.
The Jesus you see is the Christian you'll be.
Okay, Yesu ule ambao unaona ni Mkristo ambao wewe inafaa ukue.
So if you see a powerful, warring, caring Jesus,
Ukiona Yesu wa nguvu ambao unabeba,
you'll be a powerful, warring Christian.
na wewe vile utakuwa Mkristo wa nguvu.
If you see a broken Jesus, a weak Jesus,
Ukiona Yesu mwenyewe yuko mdhaifu, mwenyewe anaregea, mwenyewe hana nguvu, na wewe utakuwa Mkristo na mdhaifu kama huyu.
that's the kind of Christian you'll be. You exemplify that kind of stuff.
Wewe unaonesha alama hii.
So it's very important as we walk in the steps
Ni lazima sana tunapotembea katika hatua zetu ya Yesu Kristo tuoneshe mfano ule ule.
of Jesus that we exemplify this. We're all faced with challenges in our life.
Wakati vitu vyote vinasumbua maisha yetu,
Where our world is changing by the day.
wakati dunia inapobadilika kila siku,
Things around us are changing.
vitu vinabadilika kila siku.
Our choices create our challenges in life.
Kuchaguzi wetu unaumba changamoto katika maisha yetu.
Challenges that can move us forward
Changamoto inaweza kuja mbele yetu
or take the wind out of our heart
au changamoto inaweza katoa mizigo au vita mbele yetu.
and either break you or make you.
Amen. Inaweza kukuvunja au changamoto inaweza kukujenga. I like that.
So it's very important that we follow in the example of who Christ is with us.
Ni lazima sana tufate mfano Yesu ndani ya maisha yetu.
Amen.
Amen.